Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky. Kuna kitu fulani nimekiobserve siku ya jana. Jana bwana Alikiba alikuwa ni msanii aliye headline uzinduzi wa jezi mpya za Simba ambazo zitatumika katika msimu unaofuata, yani msimu wa 2025 2026. So alikuwa anatumbuiza pale Superdome Masaki. Sasa kile ambacho alikuwa amekivaa, jezi ambayo alikuwa amevaa Alikiba ilikuwa ni moja kati ya jezi ambazo zitatumika katika msimu ujao. Lakini cha ajabu, jezi ya Alikiba ilikuwa na utofauti kidogo, na nikajaribu kidogo sasa kuremind nini ambacho pengine kitakuwa kimepelekea Alikiba kuvaa jezi ya utofauti katika uzinduzi wa jezi hizo. Nikaja kugundua kwamba ni kitu ambacho Alikiba amekuwa akikipinga siku zote. Alikiba ni mtu ambaye amekuwa akipinga sana issue nzima ya BETTING, lakini pia Alikiba amekuwa akipinga sana mambo ya kutangaza bidhaa za pombe, za vilevi. Yes, kupitia jezi yake aliyokuwa amevaa, jezi ya Alikiba ilikuwa imeandikwa Simba badala ya kuandikwa ile kampuni ya kubashiri ambayo ndio wadhamini wakuu wa Simba. Lakini pia kuna kinywaji kipo kwenye upande wa bega hapa ambapo nao ni wadhamini wa klabu ya Simba. Alikiba akawa ameweka kama stika fulani hivi ili yani kuzuia kupromoti kile kinywaji. Sasa nikasema kwamba kumbe Alikiba misimamo yake huwa iko hivyo, na hii ni kujitambua tu kwa msanii kwamba unakuwa na misimamo yako, na kwa sababu watu ambao unafanya nao kazi wanafahamu kwamba ni biashara, hivyo siku zote huwa wanaheshimu na nasema mipaka ya mtu husika. Kuna interview fulani hivi Alikiba aliifanyaga akiwa ametua nchini Kenya, aliulizwa kuhusiana na kufungua kampuni ya BETTING na akasema kwamba yeye kwa upande wake hawezi kufanya kama Diamondplatnumz kwa sababu kwa imani yake yeye anaamini kwamba haruhusiwi kupromoti au kushiriki kwenye BETTING ya aina yoyote. Na the same kwenye issue nzima ya pombe, Alikiba ni mtu ambaye amekuwa akipinga sana matumizi ya pombe. So hizo ndio sababu ambazo zinafanya Alikiba kushindwa kuvaa jezi ya Simba yenye chapa ya kampuni ya BETTING na kupromoti pombe aina yoyote. Big shout out kwako Alikiba, msimamo yako bwana obvious imekuwa ikogo hivyo na watu wanaheshimu kama hivyo. Umefanya biashara na Simba, wameheshimu mpaka wako kwamba wewe upendi vitu fulani na fulani, na wameweza kutoa, wameweza kuchapishia jezi ambayo wewe unataka iwe kwa namna hiyo, kwamba vitu fulani sivitaki na kweli havijawa katika jezi hizo. Niambie ni msanii gani mwingine anaweza kuweka msimamo wake, anaweza kuweka msimamo wake kwenye jambo fulani kwamba hiki sikitaki kwa sababu hii na hii na hii na hii. Lakini pia unaonaje huu msimamo wa Alikiba kwa namna fulani hauwezi ukamyumbisha kibiashara kwamba watu waone kwamba okay fine, mimi sawa nataka nakutaka wewe kwenye show, lakini mimi niko promoted au niko sponsored na kampuni fulani au kampuni fulani ya BETTING au ya kilevi. Nashindwa kukuita wewe kwa sababu nategemea nikimuita msanii basi atapromote tukio langu, atapromote pia na hawa wadhamini ambao wameamua kuweka pesa ili jambo langu liweze kufanikiwa zaidi. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky Kisalala San and this is Rick Media.